Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi cha wiki hii. Wiki hii kuna ambayo tumekuandalia we mtazamaji. Lengo, nia, dhumuni ni kukuhabarisha nini ambacho kinaendelea, unachokisikia je ni kweli? Kinachosemwa ni kimetokea wapi, saa ngapi? Yote unayapata hapa. Mimi naitwa Maimartha mtoto wa Jesse. Karibu sana mtazamaji, kwa sababu ninayo mengi ya kukujuza. Kwanza kabisa naomba uifahamu lotion mahiri kabisa ya VIP. Ni lotion nzuri kwa wale wenye ngozi zenye mafuta, wenye ngozi kavu, inaondoa viupele, sugu, harara na mengineyo. Fanya juu chini uipate lotion hii hapa 0714080880. Hakikisha unatumia VIP lotion. Na wanakuambia raha ya kutumia VIP lotion, utumie na sabuni yake. Unaenda unakoga vizuri. Na Ramadhani hii ukimaliza, unatumia lotion nzuri kabisa ya VIP. Yes. Mbali ya hayo basi tunao rafiki zetu wa Ant Care. Wao wana lotion, wana body spray, wana cream, vile vile wanayo moja kati ya bidhaa moja nzuri kabisa. Bidhaa ambayo ukienda bafuni bila sabuni ya murua utakuwa umefeli. Ant Care wao ni moja kati ya wanaotupushi hapa kwenye Nipe Kodi zetu zote. Yes. Tuende sasa, usiondoke hapo ulipo, tunarudi tusonge mbele. Unaendelea kuangalia Nipe Kodi mtazamaji. Yupo mmoja kati ya watumishi ambao wanajulikana sana kwenye mitandao ya kijamii na kujulikana kwao kwa kutoa maneno ya busara, maneno yenye hekima. Yeye ni mmoja kati ya wazazi ambao walipoteza, ama niseme alimpoteza mtoto wake anayempenda sana. Yeye anaitwa mtumishi Muna Love Rose Nungu, jina lake la passport. Muna inasemekana baada ya mtoto wake kuzikwa wiki moja tu alimburuza mume wake mahakamani. Huyo anaitwa aliyekuwa mume wake mahakamani, yule Peter. Peter ambaye ilisemwa ndiye baba mtoto halali kabisa wa marehemu Patrick. Lakini hapo hapo Muna akaibuka na kusema baba halali ni Casto Dickson, mtangazaji wa media fulani hivi. Mtazamaji, yupo hapa kwenye laini mume wake wa zamani Rose Nungu almaarufu kama Muna Love, akielezea vile ambavyo kesi inaendelea mahakamani mpaka leo hii. Karibu msikie.
Halo.
Halo, habari yako?
Salama.
Naongea na kaka Peter wa Muna.
Ndio.
Okay. Mimi naitwa dada Maimartha Jesse, napiga kutoka Maimartha TV, ni kipindi cha Nipe Kodi.
Kipindi cha?
Kipindi cha Nipe Kodi, naitwa dada Maimartha.
Niambia.
Nasikia Muna amefungua kesi mahakama ya Magomeni akidai nyumba ni yake na vinginevyo iuzwe apate chake.
Ndio. Ndio.
Naam. Wewe hili unaliongeaje?
Sasa najua yeye aliyefungua kesi iko Magomeni mahakamani pale inaendelea. Kwa hiyo yeye namsikiliza, yeye kwa utashi wake ndivyo alivyoenda kushtaki. Na kesi inaendelea.
Wewe unadhani kwa nini anasema nyumba ni yake wakati inasemekana sio yake?
Si ndio maana nakwambia Maimartha ni utashi wa mtu, yeye ameamua. Yeye ameamua kusema hivyo na mimi sijui. Yaani unajua siko akilini mwake na ninashindwa kuelewa kwa nini amesema hivyo, na hana mchango wote hata mia kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo yeye ameamua tu, kuna document anazo, ndio maana alienda kwenye vyombo vya habari baada ya mtoto kufa. Na kwa nini kabla mtoto hajafa kusema kama hiyo nyumba ni yake? Yaani mtoto akiwa hai kwa nini hakusema hiyo nyumba ni yake?
Inasemekana kwamba baada ya Patrick kutangulia mbele ya haki, Basi akajiona kama mama ana haki ya kuimiliki ile nyumba.
Kuna taratibu zake dadangu.
Ndio.
Kuna taratibu zake, lakini ndio maana tuna kesi na yeye ndo alienda kushtaki, sio mimi, kwa sababu baada ya mtoto kufa nilifikiri watu tupumzike, tufikirie maisha yanakuwaje na nini, lakini nashangaa baada ya mtoto kufa wiki ile ile naletewa samasi ya mahakamani.
Wiki ile ile ya msiba, hata 40 bado.
Mtoto hata hajaoza.
I say.
Jambo la kushangaza, kwa sababu hata wale kina watu ambao wako pale mahakamani ambao nao wanakuja kwa kesi zao walishangaa sana, walishtuka. In fact watu wengi walishtuka kwa sababu sio jambo la kistaarabu.
I say. Na wewe unamwambiaje? Maana naamini atapitia aone nini ambacho kimeongelewa. Wewe unamwambiaje? Kutokana na sakata hili la kudai nyumba. Kwa hiyo kikubwa yeye anataka nyumba, wewe uache kila kitu. Na wewe unamwachia?
Hapana, ndio maana niko mahakamani. Nafikiri haki itatendeka. Tunaendelea na kesi, ameleta mashahidi na mimi naendelea kusikilizwa na kuangalia haki iko wapi, na naamini haki itatendeka. Lakini mimi sina ugomvi naye, ila yeye ndo ana ugomvi, sina mimi, I don't know. Kwa hiyo nafikiri marafiki wabaya ndio wanamuongoza vibaya.
Kwani leseni ya nyumba nasikia ya makazi kama sikosei, niliambiwa kwamba ameenda kuombea mkopo ya ile nyumba. We habari hizo unazo?
Ninazo.
Ni ukweli?
Ni ukweli. Ni ukweli.
Huhisi kwamba anataka nyumba iuzwe ili alipe mkopo?
Na ndio hicho anachotafuta.
Okay.
Sasa unajua yeye ndicho anachotafuta, lakini ndio maana nimekwambia hili jambo liko kwenye sheria.
Ndiyo.
Na sheria wanaangalia na wanafuata, na ndio maana kila mtu anaambiwa alete mashahidi, nyumba ilivyoanza kujengwa na nini na nini. Basi kama ikijulikana nyumba ni ya kwake, basi atamilikishwa, aiuze, alipe mkopo wake. Kama itagundulika sio ya kwake, basi sheria nyingine zitaenda.
Pole sana kaka Peter, pole sana.
Asante sana.
Lakini pia inasemekana kwamba wewe ulikuwa ukifahamu kwamba marehemu mtoto Patrick sio mwanao. Ni ukweli?
Ni mwanaume gani kweli anaweza akawa katika hiyo situation?
I say.
Kwa sababu mtoto mimi nilifuata taratibu zote za nikamuoa huyo dada kwa ndoa takatifu, tukajaliwa mtoto.
Hata mimi nimeshangaa.
Mtoto matumizi yote yalikuwa kwa baba yake. Elimu aliyokuwa anasoma alianzia hapa Sunrise Morocco hapa, nilikuwa nalipa ada mimi, mtoto nilikuwa naye, mtoto alikuwa analipiwa bima. Sasa kama kulikuwa na baba mwingine si angejitokeza? Mimi nilianza kuona watu wanamposti posti tu mtoto kwenye mitandao. Na rafiki zangu wakawa wananiuliza, bwana, mbona huyu mtoto anapostiwa sana? Ha? Na kila nikimuuliza anajifanya anagomba, huyu anamposti, sijui ameamua tu ni rafiki yake, vitu kama hivyo. Nakuja kushtuka mtoto amekufa, ndio nakuja kuambia vitu kama hivyo.
Una ushauri gani kwa wanaume wenzio? Kwa yaliyokupata wewe kutoka kwa mwanamke ambaye ulimwamini, ulikuwa unamsaidia, unamkirimu kwa roho moja, kwa nafsi moja, kakaangu. Unawaambiaje? Unawaambiaje?
Ushauri yani sijui hata nisemeje, kwa sababu unajua uking'atwa, yani mimi Mungu amenipa roho ya kiajabu sana. Akiwepo mtu wa kawaida ambaye roho yake ni ya kawaida, anaweza akachukua maamuzi ya ajabu akaua au akafanya chochote. Lakini mimi nilikuwa na uvumilivu kwa sababu kabla hata mtoto kufa mimi nimeshafanyiwa mengi na watu walishayaona kwenye mitandao.
Ndio.
Anafanyia wanaume mabirthday, anafanya nini? Ha?
Na alikuwa anaonekana kwenye mitandao, na nilikuwa nikiuliza naambiwa sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Mara tunacheza movie, mara nini. Yaani mtu unapelekwa pelekwa. Kwa hiyo ni mambo ya kusikitisha. Ukisikia hiyo story ni mambo ya kusikitisha. Hii story ya Watanzania wanaisikia juu juu, lakini mimi ndo naijua. Ni mambo ya kusikitisha sana. Mambo niliyofanyiwa mimi hata jamii ikijua ni hatari. Nimefanyiwa mambo mabaya sana ambayo kwa kweli yananichoma na yananiumiza sana.
Pole sana, pole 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 sana, pole.
Asante.
Unamwambiaje Mungu sasa hivi anakutazama, unamwambiaje?
Arudi kwa Mungu. Yeye anajiona ameokoka.
Lakini anaonekana mlokole yule.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Mlokole Mungu Muna yule anaonekana Mungu.
Sijui. Ulokole wa kujifanya mbele ya watu, ulokole wa kuekti mbele za watu sio ulokole. Ulokole ni ule ambao mtu unasema ukweli, unakiri kama unataka kurudi kwa Mungu kwamba kilichofanyika ni hiki, Mungu nisaidie, unakaa chini, unatubu. Ulokole gani ambao bado unakuwa unasema uongo, unataka kumgandamiza mtu, unataka kufanya nini? Ulokole wa aina gani?
Kaka poleni sana. Kaka, sisi kama Nipe Code tunawashauri kama inawezekana miamalize kifamilia, itapendeza sana. Sijui mmekwisha wahi kujaribu kuyamaliza kifamilia?
Sasa kama mama mtu amekanwa na mama yuko hai, utamaliza na familia ipi? Pale nilikwenda kulipa mahari, mama kakanwa kwamba sio mama yake mzazi, na yeye mwenyewe ndo alinipeleka pale na mama yake yuko hai na nikalipa mahari pale. Sasa ni familia gani nitakayotegemea? Dada zake, kaka yake hawaongei, alishasema yule sio mama yake. Sasa ni familia gani itakayomsaidia? Kwa sababu mzazi wangu mimi yupo, mama yupo, lakini mama hana nguvu wala dada zangu hawana nguvu, kwa sababu mtu ameshaika na familia yake, yuko peke yake tu. Hata mama yake kaugua sana juzi hapa,
Mama yake kaugua sana.
kaugua vibaya sana na alilazwa hospitali karibia mwezi. Dada mtu na mdogo mtu ndio alikuwa anahangaika, yeye hana time. Kwa hata mama yake angekufa unaona, mama yake wa kumzaa tumboni kubeba mimba miezi 9. Sasa kama mtu ameshamkana mama yake.
Kaka Peter, asante sana, tunakushukuru, tunakupa pole, tunaombea miamalize na tutakutafuta tuongee face to face. Asante sana.
Asante.
Na ukimsikia wewe tu huyo bwana Peter, mimi kwangu inatosha. Naona kazi yangu ndio imekamilika. Sioni wasiwasi kabisa kumpigia Muna. Muna naye huyu hapa kwenye line.
Kupata wimbo huu.
Yeah.
Oh, yeah. Muna uko wapi Muna eh? Ushike simu. Hiyo ndio simu ya Muna. Ambiwa aju ju ju ju. Eh bwana eh. Mtumishi uko wapi eh? Au upo kwenye maombi? Au hutaki tu kupokea simu yetu? Unajua haya mambo hayo. Sisi kutoka kwenye Nipe Code hapa tunakwambia Muna na Mr. Peter, kaeni msuluhishe mambo yenu kifamilia. Muna, msikimbilie mahakamani, suluhisheni mambo yenu kama familia. Fanya hivyo. Mtazamaji, yako mengi ambayo nimekuandalia leo hii. Tuende mapumziko, tukirudi tunakwenda kwenye Ondoka Tukuseme.
Naitwa Shamsa Ford. Ukipenda unaweza ukaniita Cha Usiku, ukipenda unaweza ukaniita Maza House, ukipenda unaweza ukaniita Mama Chidi Mapenzi, mke halali kabisa namba moja kwa Chidi Mapenzi. Basi we kama mjanja wa mjini unashindaje kuangalia kipindi cha Nipe Code? Ndo habari ya mjini inayozunguka kila sehemu. Ni mwendo wa Nipe Code, hapa Mai, hapa Juma. Ai.
Kwenye Ondoka Tukuseme wiki hii wako mastaa nguli wawili ambao walitajwa mara kadhaa kwamba wanamgombania mwigizaji mahiri Raymond Kigosi Ray.
Ray inasemekana akawachanganya sana Chuchu na Johari. Jamani, shida nini Ray? Usitufanyie hivyo. Ujue hawa mastaa wetu sisi tunawategemea, na lengo la mimi kuwaita hapa wote wawili nataka niwapatanishe. Na amini usiamini, Johari anaonekana moyo wake mweupe, lakini Chuchu kagoma kabisa. Twende tukajiunge kwenye interview. Kwa nini kuhadithie wakati uhondo kamili uko hapa? Karibu sana mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Nipe Code. Na wiki hii kwenye Nipe Code hapa kwenye Ondoka Tukuseme, ninaye mmoja kati ya watu ambao katika nchi hii wamebeba historia nzuri sana kwenye sanaa, kwenye uigizaji. Hivi unakumbuka kuna filamu gani ambayo aliact Johari ambayo mpaka leo wewe huwezi kuisahau? Leo ninaye hapa kwenye Ondoka Tukuseme. Karibu sana Johari. Wow.
Asante.
Maisha.
Safi.
We, umeshaolewa?
Hapana.
Hivi inakuwaje mrembo kama wewe? Hivi tangu uanze kuigiza sasa hivi ni miaka mingapi?
Kama miaka 20 na.
20 na.
Yeah.
Yaani miaka 20 na Johari, yani umekosa mchumba kabisa au hutaki?
Wachumba sio kama wapo, lakini labda nilikutana nao mimi hawakuwa waoaji.
Hawakuwa waoaji. Na ulikaririwa kuwa na mahusiano na tajiri mmoja hivi. Hongera huyo tajiri kwa bahati nzuri ukapata bahati ya kushika mipesa, ukaenda kufungua ofisi, kumradhi, ukaenda kwa boyfriend wako, mkashauriana mkafungue ofisi. Vipi? Ikawaje? Ikaendeleaje? Leo tunafurahi tuko na wewe.
Yaani si kama eti nilienda kwa huyo mtu ndo nikapata pesa nikafungua ofisi, hapana. Yaani kuwa na huyo mtu ni vitu vingine na kufungua ofisi ni vitu vingine kabisa ambavyo viko tofauti.
Ilikuwaje?
Yaani hapo ni vitu viwili tofauti.
Ilikuwaje?
Yeah, yani yule nilikuwa na uhusiano naye na baadaye uhusiano ukafika mwisho, baadaye nikaanza maisha yangu mengine katika kutafuta tafuta, na mimi nikabidi baadaye nione kama vitu vya wanaume havina msingi zaidi, bora nitafute maisha yangu mengine mwenyewe, ndo nikaamua kufungua ofisi nifanye kazi yangu ya sanaa.
Yule tajiri yule? Na nikaambiwa ofisi ile unamiliki wewe na Ray.
Ya ofisi ile ni share, yani ni share ya watu wawili ya.
Wewe na Ray. Na wanavyosema kwamba pesa ulizipata kwa tajiri ndio zikasaidia kufika pale nilipofika. Hii maneno yalikuwa ya kweli yale?
Hapana, mimi nachodhani mpaka pale kufika Rajeni ni nguvu zetu sisi na juhudi zetu, lakini si kwa sababu ya pesa. Sababu hata kama ni pesa, wangapi wana pesa, wangapi wanahongwa pesa na hawafanyi chochote. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ile ni akili ya mtu na mtu anachoamua kufanya.
Mpaka sasa mmetoa filamu ngapi?
Nyingi sana, ni zaidi ya filamu kama 60 na huko.
60 na. Mna muda gani umesema miaka 20?
Miaka 20 na ni miaka ambayo mimi nimeanza sanaa, lakini Alajei ina miaka kama 13 sasa hivi.
Johari, hongera sana.
Asante.
Unazidi kuwa mrembo kigoli, eh?
Ni matunzo tu haya mai.
Matunzo. We, nani anakutunza? Una boyfriend?
Najitunza mimi mwenyewe.
Una boyfriend?
Sidhani kama boyfriend ni moja ya mtu wa kunitunza. Yaani mimi mwenyewe najitunza kwa sababu unavyoamua kujitunza kwanza unatakiwa mwenyewe ujithamini mwili wako. Ukishajithamini mwili wako basi unaweza ukakaa na ukawa bado unazidi kung'aa kwa sababu yani unakuwa sio gari ya mkaa kwamba trip moja shamba, trip moja garage.
Moja.
Hapana.
Yeah.
Ndio hicho ninachothamini mwili wangu.
Okay. Okay. Niko na Johari mtazamaji, mmoja kati ya waigizaji mahiri sana. Miaka 20 na kitu anakuambia mpaka leo hii hana mchumba. Johari, wewe upendi haya mambo eh? Au wewe mambo yale wewe ufanyaje kabisa?
Sio sababu.
Vipi lakini kwa kipindi hicho kifupi ambacho umeingia kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, wewe unayazungumziaje mapenzi? Tabia za wanaume, raha zao, karaha zao.
Kwa kweli mimi yani siwezi kuyazungumzia sana mapenzi kwa sababu ni kitu ambacho sikipi kipaumbele yani katika maisha yangu. Kwa mimi ninachokipa kipaumbele ni kazi zangu na kuangalia maisha yangu binafsi. Kwa hiyo mapenzi si kitu ambacho yani kwamba eti nakaa sana kukifikiria au kukiongelea. Lakini pia kwa kusemea wanaume, yani Si mimi tu, yani nasema nikasema kwamba asilimia kubwa wanawake, yani kilio chao kikubwa ni wanaume. Na labda tu kuongea mimi kwamba wanaume ni viumbe ambao ni wazito, yani hawabebeki.
Wanaume.
Yeah.
Unadhani hii inaletwa na nini? Kwa nini wanaume ni viumbe wazito hawabebeki? Kwa nini? Kwa nini unadhani?
Yani siwezi kuongea sana kwa nini, kwa sababu ukiongea hapo inakuwa ni mwanzo wa ugomvi, lakini kikubwa tu ni hicho. Kwa sababu ukiangalia ni kama wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, wanapishana vitu vichache sana. Yeah.
Unahisi ukiongea nini kitamuuzi labda ex wako? Nakumbuka moja kati ya ma ex wako ambao wanafahamika, nakumbuka Ray. Ray Kigosi, bosi mwenzio, mkurugenzi mtendaji mwenzio wa JR. Kwa nini unahisi atakasirika? Kwa nini? Kwa nini?
Sisi kama mtu yote atakasirika. Yeah.
Lakini kwenye mapenzi hasa wakati una mahusiano na Ray, Johari, samahani na kukera. Naomba univumilie. Ninaye rafiki yangu wa usalama hapa leo mtazamaji, Ninaye mmoja kati ya mabodyguard mahiri kabisa. Kwa hiyo wala usijali, hakuna mtu atakayetudhuru. Ray hapa haji. Hebu tukumbushe, samahani, lakini kwenye uhusiano wako wa mapenzi na Ray, zilipendwa sawa, hebu tukumbushe. Hebu tukumbushe Johari.
Sina cha kukumbusha Mai, kwa sababu siwezi kukumbusha kitu ambacho sina, yani sina uhusiano naye wa hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka unakumbuka kitu cha mtu ina maana una uhusiano wa karibu sana. Sasa sina uhusiano naye wa karibu kiasi hicho.
Kwa hiyo feelings zimekata kabisa kwa Ray.
Yani sio tu kukata, yani kwamba sina ninachokumbuka. Yeah.
We, lakini mlikuwa mna act vizuri sana.
Ninachokumbuka ni filamu tu.
Yaani mnaigiza vizuri sana. Yaani filamu zenu ndio filamu nilizokuwa naangalia. Nilikuwa nauliza Johari yupo, Ray yupo, Kanumba yupo, basi. Yaani mimi nilikuwa moja kati ya watazamaji wazuri sana wa filamu zenu. Hongereni sana.
Asante, tunashukuru.
Na wakati mpo kwenye kazi, kipindi kipi ambacho ulianza kuona huyu mwenzangu, huyu kiongozi mwenzangu huyu hatufiki mbali? Kipindi gani? Ilikuwaje?
Yani
Kutukumbushane tu, wanasema ya kale ni dhahabu, Johari.
labda mimi cha kusema ni kwamba siwezi kusema kwamba nilisema hatuwezi kufika mbali, kwa sababu ni mpaka leo mimi nafanya kazi na Ray na sitegemei kuacha kufanya kazi na Ray kwa sababu ni watu ambao tumeshare kampuni moja.
Na Ray.
Kwa hiyo kufanya naye kazi, yani nitafanya naye kazi tu siku zote.
Mimi nazungumzia mapenzi.
Mapenzi sina, yani sina cha yani hapo naweza nikasema sina comments Maimartha kwa sababu sina cha kuzungumzia. Yani sina historia naye ya mapenzi wala sina cha kuweza kuongelea kuhusu yeye.
Lakini Johari, nakumbuka zamani Tanzania nzima tulikuwa tunajua mahusiano yenu. Karibu watu milioni 10 nao walikuwa wanashabikia uhusiano wenu, filamu zenu, tumenunua sana. Yaani wewe na Ray mmekula pesa yetu, yani kisawa sawa. Kwa hiyo leo hii nikiwa nauliza maswali kama haya, yani ni kwa ajili tu ya sisi tuliokuwa tunawapenda.
Yeah, najua watu kweli ni mashabiki zetu, na mimi labda kwa kuongelea vitu wanaongelea kwa sababu walikuwa wameona tumecheza muda mrefu sana katika yani kila sehemu tunaocheza tunacheza katika uhusiano. Na tukicheza katika uhusiano, yani tunauvaa ule uhusika, yani mtu mwingine alokaa pembeni anaona kwamba yani hao watu ni wameshakuwa mke na mume. Ni the way tu tulivyokuwa tunavaa ule uhusika halisi.
Lakini kipindi hicho mlikuwa na mahusiano na Ray.
Hapana, si hatujawahi kuwa na mahusiano.
Na Ray umebadilika tena
Yani sikumbuki chochote. Nadhani nitakuwa nimepoteza kumbukumbu.
kumwaza Ray.
Yani sikumbuki chochote. Yani mimi ninachojua ni kwamba sina mahusiano. Sasa nikivuta kumbukumbu sipati.
Nitahama huko kwa Ray. Wala usihofu, nitahama sasa hivi. Nitahama sasa hivi. Ikafika miaka tukasikia jina la Chuchu. Chuchu, Chuchu, Chuchu. Hivi huyu Chuchu ni nani kwa?
Chuchu ni msanii mwenzangu. Anayefanya ni msanii wa kuigiza, kwa hiyo ni msanii mwenzangu.
Lakini ndo ukazaa na Ray. Imagine.
Yeah, hayo ni mambo yao binafsi.
Kweli ni binafsi, lakini tujadili. Unajua Johari, mi mwanamke, na nikukumbushe tu, ambaye nina mume wangu.
Alafu atoke mtu alikotoka huko, bado tuko na uhusiano, aje aingie kati azae na mwanaume wangu anini, kwa kweli haipendezi. Johari, nakumbuka, samahani mtazamaji, mimi nilikuwa moja kati ya watu naangalia huu mpambano unaishaishaje, maana kulikuwa kuna timu Johari na kulikuwa kuna Chuchu. Timu Johari walichachamaa na yani mimi nakumbuka Johari, usinifanyie hivyo. Yani walichachamaa, lakini wewe mwenyewe nakukumbuka mimi ulikuwa huna tabu kabisa, mpole, unageuka huku unageuka. Hivi kipindi kile yani mlikuwa mkikutana na Ray ofisini mnaongeaje? Anakwambiaje?
Naongea vitu ambavyo vinahusiana na ofisi.
Na ofisi.
Yeah.
Lakini mashabiki zako kuna wakati walishawahi kumsumbua Ray. Kwa nini Johari, mbona unamwonea Johari? Kwa nini? Kwa nini?
Unajua mashabiki huwezi kuwakataza. Kwa hiyo kila mtu anavyoona kitu yeye mwenyewe anaamua yani kwenda front kwa sababu anakuwa na mapenzi ya kweli na mimi. Lakini mimi kama mimi mwenyewe sidhani kama nina tatizo lolote na mtu yoyote. Alafu ukizingatia kwamba yani ni mtu ambaye sina mahusiano naye ya vile ya kwamba eti mimi nikae chini nianze kugombana kwa ajili yake. Umeona? Yani hapana. Kwa hiyo ndio maana niliweza kufanya kazi vizuri tu na kazi zangu zikaendelea kama kawaida.
Asante. Tunapenda sana unavyoigiza. Una filamu nyingi ambazo ziko sokoni, lakini mpya kwa sasa hivi?
Kwa sasa toka nilivyoshoot ile ya mwaka jana ambayo ilikuwa inaitwa Brother K sijashoot tena, lakini nategemea soon kuna filamu inakuja nzuri tu inaitwa Nafsi, nadhani kila mtu ataiona na ataifurahia. Kwa hiyo mashabiki zangu wasubiri tu kwa hamu, yani kitu kizuri kabisa kinakuja kisichokuwa na stress lakini.
Safi kabisa. Kuna mastaa wengi ambao mna majina. Kuna wewe, kuna Aunty Ezekiel, kuna Wema Sepetu, na tena mna followers wengi. Kwa maana watu ambao wanafuata kwenye social media, watu ambao mnaweza mkawaambia nimetoa filamu yangu sasa hivi naomba muende mkainunue madukani. Hivi na hivi, naomba sasa tukutane viwanja fulani tufanye promotion. Lakini bado inaonekana wazi tasnia ya movie haifanyi vizuri. Meanwhile mastaa wake ni wakubwa sana nchini. Kwa nini?
Kwanza sababu kubwa ya kwa kipindi hichi kutokufanya vizuri labda ni soko, kwa sababu soko kidogo limesheki. Kwa sababu ukiweka unaweza ukatengeneza filamu leo, yani lakini wasambazaji sio wengi, yani hatuna wasambazaji wa kutosha. Na hata ukiamua mtu ngoja basi okay nitaingia mimi mwenyewe front niweze kusambaza.
Okay.
Kesho kesho kutwa unakuta movie imemwagwa pale Ubungo, imemwagwa kule Tandika stand inauzwa shilingi 1000 hata 500 500 mtu anachukua. Mtu mwingine ana library tu anaenda kumwekea mtu kwenye flash kwa shilingi 1000, anamwekea movie hata ngapi. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vimekuja kidogo kuzorotesha soko, lakini na imani kwamba sasa hivi tumejipanga na tumeshajua njia mbadala, na pia kuna wawekezaji mbalimbali sasa hivi wameingia kabisa wapya kabisa, kitu new, ambapo baada ya muda si mrefu mtaona tena soko la filamu limerudi kama kawaida.
Kwa hiyo kwa jibu hilo inaonyesha wazi serikali bado wana kazi ya kufanya.
Ya, tena kubwa sana kwa upande wa ya.
Kuna mahali mnapata dhuluma kwa sababu ya serikali bado hawajafika huko.
Ya. Yani bado hawajafika kwa miguu miwili, kwa sababu wakitangaza kwamba hairuhusiwi, sidhani kama hapa sasa hivi mtu anaweza akachukua bangi akaweka pale hadharani au akafanya biashara ya madawa kulevya na yani akaangalika kwa nchi yetu ya sasa hivi ilivyo.
Hadharani.
Kwa hiyo ina maana tena sisi filamu zetu ikiambiwa bwana, yani hii filamu fake ambayo tu mtu amefanya dubbing tu nyumbani isionekane. Yani hata wale wakapewa wakawa wanapewa zile changamoto kubwa kubwa, yani nikisema changamoto kubwa kubwa ina maana wachukuliwe hatua zile zinazotakiwa na wasiweze kutoka, wabanike.
Yeah. Miaka 3 nini.
Sidhani kama na faini kubwa sana. Sidhani kama watarudia tena kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi kwa uhuru.
Okay, hongera sana. Mimi ni shabiki wako namba 1.
Asante.
Johari, we mambo yako mengi, muda tu huna.
Asante sana. Yaani ndo mchache huo tu.
Hongera sana Johari. Unafikiria lini at least utasema nafsi yako yenyewe itakiri kwamba nataka niolewe sasa?
Mimi niko tayari kuolewa Maimasa. Yaani katika swala kuolewa kwa mwanamke halinaga lini nataka au hapa sitaki. Ukiona mwanamke yote hajaolewa afu akwambia sitaki, hapana. Aidha ameshawahi kuolewa akaonja ile ndani ya ndoa akatoka. Lakini kama mwanamke hajawahi kuolewa na ni mtoto wa Kiafrika wa kike, huna kasoro yoyote, Sidhani kama utakuwa hutaki kuolewa. Sema tu inakuwa muda wako Mwenyezi Mungu bado hajakuletea yule wa kwako ambaye umepangiwa yeye.
Yule wa kwako, yule wa kwako. Na mahusiano yako wewe na Chuchu yakoje?
Mahusiano yangu yapo kama msanii mwenzangu ambaye tunafanya wote kazi katika tasnia moja ya filamu.
Msanii mwenzako ambaye amewahi kukuchukulia boyfriend wako unayempenda. Mimi nina habari Johari ambazo zinasema mpaka kesho.
Hapana. Yaani
Johari wewe mimi nakujua Johari huna mambo mengi. Nasikia kwa Ray uliweka parking kabisa. Na Ray kwako aliweka parking kabisa. Yani aliyekuja kuwatibua ni Johari. Huhisi hicho ndo anachokukwepa?
Hapana, yani sidhani kama atanikwepa kwa sababu yani siwezi kumsemea mtu, lakini nina hakika kwamba sidhani kama ni sababu ya yeye kutokuja kwenye kipindi. Kwa sababu mimi sina tatizo naye lolote na sina ubaya na yeye wowote ule. Yeah.
Nasikia ulikuwa ukisema kwamba yamemrudi mwenyewe Chuchu baada ya Ray kuonekana na mwanamke mwingine. Kuna moja kati ya posti zako ambazo ulikuwa ukishuhudia kwamba hii dunia jamani, hii dunia nzito sana hii. Watu wakaipeleka moja kwa moja kwa Chuchu, wakaja na comments watu, yamemkuta, yamemfika na yeye ameachwa. Umesikia habari za kuachwa kwa Chuchu?
Yani sijui kwa sababu mimi huwa
Lakini umewahi kusikia, umesikia.
yani sipendi kufuatilia maisha ya mtu.
Johari, huu mwezi sio wa kuweka kaba rohoni, huu mwezi wa baraka, huu mwezi wa kutubu madhambi yetu. Lakini na wewe umesikia kwamba Chuchu ameachwa.
Mimi unajua kitu ambacho naweza nikakisikia siwezi kukithibitisha kwa sababu wenyewe wawili ndio wanaojua maisha yao yalivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kuthibitisha.
Lakini ulisikia kama mtu ambaye ulisikia lakini huwezi kuthibitisha
Wala siwezi kujua kiundani sababu sifuatilii yani. Unajua sipendi kufuatilia maisha ya mtu ya.
kwa sababu mtazamaji bado unaendelea kuangalia Nipe Code, niko na Jojo Johari, bingwa wa tasnia ya uigizaji. Lengo haswa la kukuita hapa leo, nimemuita na Chuchu Hansi, lakini naona Chuchu kakukimbia. Johari, unadhani kwa nini Chuchu anakukwepa?
Sijajua kwa nini ananikwepa wala sijajua kwa nini amenikimbia kwa sababu na siwezi kuwa na hakika kama kweli amenikimbia au labda amebanwa na kazi zake. Yeah.
Huwezi kuwa na hakika. Unaonekana ni mwanamke mwenye roho nzuri kabisa. Kwa hiyo kweli Johari kabisa kutoka moyoni kwako kabisa. Yaani unaridhia kabisa aje mwanamke anakuchukulia mwanaume wako, unamwangalia mwanaume ambaye tayari mlikuwa mna future plans. Eti hivi vitimbi vinavyofanywa na Chuchu, wewe unadhani hiyo ndio suluhisho lake la kupotezea?
Mimi nadhani labda sijawa na mtu ambaye nimekuwa na malengo naye labda wa kusema natengeneza naye maisha mpaka nikae kuanza kuongea na kusema mtu kaniharibia maisha au mtu kanichukulia. Yaani bado hajatokea kunichukuliwa mtu na pia ambaye nimepanga kufanya naye malengo ya maisha. Bado hajatokea kwangu.
Bado hajatokea. Okay, na ukijaribu kuangalia, samahani, ukijaribu kumwangalia Chuchu, mara kadhaa alikuwa akijitapa, Anajitapa, anajitapa. Wewe ulikuwa mkimya. Johari, nini kilikuwa kinakupa kiburi? Au pesa?
Wala hamna kitu kama hicho. Sema.
Nini kilikuwa kinakupa kiburi? Wewe upo kimya yani, husemi lolote na kuchokonoa hapa ni just cool. Nini?
Yaani katika maisha unajua ni bora uwe mtazamaji afu usiwe mwongeaji. Na kama huna la kuongea ni bora ukae kimya. Kimya kinasaidia sana. Na kimya ni jibu tosha la mambo mengi. Yeah.
Na unaona tiba ya haya mambo ni kukaa kimya.
Basi mimi sina, yani mimi kwanza muda wa kuongea sina. So unajua nina mambo mengi na muda ni mchache.
Kipindi kile wazazi walikuwa wanajua mahusiano yako, najua walikuwa ndugu zako wa karibu, marafiki walikuwa wanaihandle vipi hiyo hali?
Unajua ndo kawaida kwa sababu mimi sijaolewa. Kwa hiyo yani ndugu zangu Kama walijua au walisikia basi na hawajawahi kupelekewa mahali kuambiwa kwamba huyu hapa ni mkwe wenu au huyu ni shemeji yenu ametoa mahali hapa, na wala hawajawahi kukaa kwenye harusi, yani sijafunga naye ndoa wala sija ni chote. Yani hatuna commit, yani kitu ambacho kimetucommit sisi. Kwa hiyo sioni kama ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo hata na wenyewe nadhani walichukulia tu kawaida kwamba hivi ni vitu vya kawaida. Na mimi ningekuwa serious zaidi, labda ningekuwa nimeolewa, basi ingeniuma mimi yule mume wangu, au labda nimetolewa mahali afu nimeachwa au nimefanya hivi. Lakini vitu kama hivyo ni vya kawaida sana kwa mtu tu, yani ambaye mnapita. Vitu vya kawaida yani. Unajua kila kitu usikifanye kiwe yani serious. Vingine unavichukulia tu simple ili maisha yaende ya.
As a jokes, maisha yaende. Umekwisha wahi kukaa mkatazamana face to face na Ray Kigosi, eh? Ukamuuliza, hivi we bwana, kwa nini unanifanyia haya mambo kipindi kile, eh?
Mtu akiamua kufanya kitu hamna mtu anaweza kumkataza, kwa sababu hapa duniani kila mtu yupo huru, kila mtu ametoka kwenye tumbo la mama yake ameachiwa aje aone dunia. Sasa huwezi kukaa ukamkomandi mtoto wa mtu au ukamfundisha jinsi gani ya kuishi. Kwa hiyo kila mtu anajua jinsi gani ya kuishi na anajua afanye nini. Kwa hiyo mtu mwenye akili zake timamu ambaye hajawahi kuugua hata uchizi, alafu ukamfundisha jinsi ya kuishi au ukamfundisha jinsi ya kufanya, yani sidhani kama ni nzuri. Kwa hiyo ni mtu tu kumwacha ili kila mtu afanye anazojisikia kufanya, maana kila mtu yuko huru.
Kati ya Ray na Chuchu, nani anaye kidogo anakukera, unasema kwa nini isiwe hivi?
Mimi kiupande wangu kwa kweli, kwa moyo wangu binafsi mimi ni mtu ambaye yani nina hofu ya Mungu. Binadamu mwenzangu hawezi kunikera.
Hongera sana.
Ya, kwa sababu mimi napumua kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, ndo ananipa pumzi, napumua mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe. Alafu binadamu tu mwenzangu ambaye tumekutana chini ya jua anikere? Mimi kwa kweli wala unikeri.
Hapana.
Yaani hata ufanye nini katika maisha yangu, binadamu anikeri. Yeah.
Kitu gani ambacho unapenda kwenye maisha yako ukifanya usikia raha kabisa, eh?
Mimi vingi napenda kiukweli. Yeah.
At least top 2.
Mimi kwanza napenda sana kuipa furaha yani nafsi yangu. Yani nikishakuwa na furaha kwenye nafsi yangu, mimi nakuwa na furaha.
Hongera. Kingine?
Eh?
Kingine?
Kingine?
Hongera sana kwa kujipa raha.
Ya, najipa raha kwa kweli.
Wanasema wewe jipe raha ndugu yangu, eh?
Maisha yenyewe ndo haya haya.
Kingine kipi unachopenda?
Kingine kwa kweli nikiwa sina shughuli ya kufanya, napenda sana nikikaa, yani hata nijiburudishe tu. Yani mimi unajua napenda sana labda ninywe hivi kinywaji chochote kilaini, ya.
Safi, kachupa chupa fulani hivi.
Kachupa chupa fulani hivi, ya. Yani kidogo yani naburudika, moyo wangu murwa kabisa.
Murwa kabisa, hulali na kinyongo.
Ya. Aka wala siweki. Yani mimi ni kama bahari, kikiingia kitu kinatoka pembeni.
Wako watu wanaosema kwamba Johari yule kila kitu amesaini yeye pale ofisini, ile ofisi majina yote ya Johari. Yani Ray pale amefanya kuwekwa tu, yani kawekwa, yani kawekwa wekwa, yani maneno mengine unajua huwezi kusema hapa. Yani watu wanasema kawekwa wekwa kama boya tu Ray. Yani Ray yeye, yani nakwambia pale anapelekwa. Yani pale mambo yote Johari. Hem tutafsirie.
Yani mimi ninachojua ni kwamba ofisi ile kampuni ni kampuni ambayo iko share, yani ni mimi na Ray. Kwa hiyo pale ni kila mtu ni nusu kwa nusu. Kwa hiyo hakuna mwenye yake na hakuna ambaye yuko zidi ya mwenzie. Wote tuko sawa. Ya, lakini hatuzidi wawili ya.
Wote mko. Hiyo akili uliipata wapi Johari?
Yako.
Johari wewe una akili sana. Ya kuhakikisha mna kampuni na wewe jina lako lipo, na mengine yanakwenda sawa. Hiyo akili wewe uliipata wapi wewe mtoto?
Katika maisha unajua unavyoishi kwa shida sana, baadaye unajifunza. Unajifunza kutokana na maisha unaoishi.
Kweli.
Ukipata ugumu wa maisha lazima utakuwa na akili sawa za kuweza kuweka maisha yako, jipangie mipango ya baadaye. Kwa sababu mimi sawa ni mwigizaji, ni mtoto wa kike, lakini kuna leo pia kuna kesho. Yeah.
Safi sana. Niko na Johari. Johari moja kati ya waigizaji mahiri sana. Huwezi kuzungumzia tasnia hii ya filamu bila kumzungumzia Johari. Mlifanya vizuri sana na marehemu Kanumba. Hivi watu wanavyosema Kanumba ameondoka na soko la filamu, ni kweli?
Sidhani kama ni kweli, kwa sababu Kanumba kama Kanumba alikuwa na mashabiki zake na kila wasanii waliobakia pia wana mashabiki zao. Yaani kikubwa ambacho kimeyumba ni soko tu.
Ambacho kimeyumba ni soko.
Ya, ni soko tu ndio limeyumba, lakini si kwamba eti sanaa imeondoka na mtu.
Na si kwamba sanaa wako waigizaji wengi sana Jojo. Hapa kwetu nchini Tanzania wapya, wakina Kamwene, wa zamani. Nani ambaye anakuvutia kuachi kumwaza kila movie yake anayo act unataka utazame?
Mi kiukweli yani msanii anayenivutia kwanza najivutia mimi mwenyewe.
We safi sana.
Ya, yani wa kwanza najivutia mimi mwenyewe. Wa pili ambaye naweza nikasema ni unajua katika maisha lazima uangalie mtu ambaye amekuzidi zaidi sana mbali. Ndio yani huwa napenda sana kuwa nani.
Kuwa hivyo.
Yani mimi msanii ambaye kwa kweli ananiumiza, yani nakuwa namuwaza, yani kuanzia uchezaji wake ni Omotola wa Nigeria. Yeah.
Omotola. Wow. Omotola yuko kwenye ndoa yule.
Yeah, yuko kwenye ndoa ndio, lakini napenda sana yake.
Wewe kwenye ndoa lini?
Mimi usijali Mai, yani soon nitaingia. Na yani hapo Mungu utafika. Unajua wakati sahihi ni wakati ambao Mungu ameupanga. Na ya nasubiri itakapofikia tu.
Amen.
Mimi siwezi kuforce, yani nikavunje nazi.
Amen. Yeah. Ah, wapi?
Hapana. Itakuja tu.
Itakuja tu.
Haya, kama ipo ipo.
Ya mtazamaji, naomba tuende kwenye mapumziko mafupi. Leo niko na Johari. Najua una maswali ya kutosha. Moja kwa moja naenda kwenye page yetu ya Instagram, @MaiMarthaJesse. Uliza unasemaje? Na aliyoongea Johari, umependezwa na kipi? Najua mmefurahika sana watazamaji wangu leo. Usiondoke hapo ulipo, kwani hivi punde tunarudi kuendelea na Johari. Jojo.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani, muda mchache.
Bila kusahau mtazamaji, kila wiki unapata mambo moto moto kwenye Maimartha TV. Na leo kama ambavyo nimekuambia ninaye mgeni wangu. Jojo, ni furaha kwetu kuwa na wewe hapa Tunafurahika sana kuwa na wewe hapa.
Na mimi nashukuru. Na mimi nashukuru pia.
Umefanya filamu nyingi sana. Kati ya zote ulizofanya, ipi ambayo unasema this was the best of the best?
Yaani mimi filamu zangu zote kwa kweli naona ni nzuri. Yaani zote naona the best. Yaani sijui hata nisemeje. Labda kwa sababu kila filamu nilikuwa nacheza kwa mandhari tofauti. Kwamba hii labda nimecheza kipofu, hii nimecheza hivi, hii nimecheza vile. Lakini mimi ninavyoona kwamba kila filamu nilocheza, yani naiona kabisa hii ni the best.
The best. Safi sana, safi sana. Mtazamaji, mimi ndio namalizia malizia, sina la ziada kabisa katika mwendelezo wa stori hii hapa ya Jojo. Atatuambia basi wakati tunamalizia malizia, ilikuwaje mpaka akaingia katika tasnia hii ya uigizaji. Nini ile day one tap unaanza kuigiza ilikuwaje?
Mimi kwa kweli mimi nilikuwa napenda sana kuigiza na nilikuwa nikiona watu kwenye TV. Mimi nilikuwa na unajua mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Shinyanga, mtoto wa Shy Town pale Ngokolo ya. Kwa hiyo nilivyokuwa naona tunakaa kwenye TV, yani naona nasema jamani mimi siku moja nataka niwe kama hivi. Na hasa ile michezo ya kina Waridi. Yani mimi Waridi alikuwa anani, yani nikiona hivi anacheza nani zake. Nasema jamani mimi nataka kucheza kama yule dada hivyo yani.
Alafu ulitaka kufanana naye kidogo, sema yeye mweusi.
Yeah. Basi nikaa napenda vile vitu sana, yani napenda sana kuigiza, yani nikaa nasema mimi napenda kuigiza. Kwa hiyo nikaa nafanya tu bidii. Basi baadaye nilivyokuja huku ndo nikaa nimejiunga, ambaye akanipokea Christian Mwenga pale ITV. Nikawa nimeingia nani Kaole. Nimeingia Kaole pale nimeaso kidogo kwa sababu ilikuwa si rahisi mtu kuingia haraka haraka. Sanaa ya zamani unajua ilikuwa ngumu sana mpaka mtu kutoka.
Oh, kweli kweli.
Yani kweli kuna vitu vingi umepitia, yani safari yake haikuwa ndogo, yani haikuwa na masiara. Yeah. Kwa hiyo nashukuru Mungu niliweza kufika mpaka hapa nilipofika. Na mara ya kwanza nasa naonekana kwenye TV kwa sababu nilikuwa nimesha shoot alafu nikaa najua labda baada ya wiki mbili tatu ndo inaruka sehemu yangu. Kiukweli niliweza tena kusafiri mpaka Shinyanga, yani kule kule nyumbani.
We.
Yani iruke mimi niko nyumbani.
We.
Yeah, yani kiukweli yani nilikuwa naona kama yani ndoto zangu hapa zimetimia, yani kwa kweli yani niliona zimetimia kwa sababu sikutegemea kama nitafika mpaka huko kote, lakini hata ile tu niloanza nikawa nimeonekana, nilikuwa yani roho yangu imesharidhika kabisa.
Zinaanza kutimia. Uliona zimetimia kabisa. Nani alikukutanisha na Kanumba, Na Ray, najua nao pia walikuwa wanaigiza ITV, lakini ile combination ile ilitoka wapi?
Yeah. Mimi Kanumba ni mtu ambaye nimekaa naye, yani tumekuwa pamoja tu kule Shinyanga Ngokolo, na tumesoma shule ya msingi moja pale Bugoi.
Jamani.
Yani mtu ambaye namjua toka zamani, toka nakuwa na tunajuana na familia zetu ni kama family friend.
Jamani.
Yeah.
Oh.
Sasa ukija huku kama mtu kama Ray nilikutana naye tu pale Kaole ambapo tulikutana yeye.
Okay.
Lakini ilipofika tena Kaole na Kanumba alipofika Kaole nikakuta Kanumba na kama yani alikuwa na uhusiano, yani kama ana uhusiano na Ray, yani marafiki ambaye tunamuita Ray kama kaka yetu.
Oh, mkajuana.
Tukajuana hapo.
Mkaanza kuseti wote vile ambavyo mnaweza. Na nani alikuwa mbunifu wa zile filamu zenu?
Alikuwa ni mtu mmoja anaitwa Christian Mwenga.
Christopher Mwenga. Yeye ndo alikuwa anatunga script za sinema zenu zote?
Zote yani yeye ndo.
Zile filamu pembeni mlizokuwa mnafanya?
Ya script alikuwa, script zilikuwa zinatengenezwa. Script zinatengenezwa na baada ya kutengenezwa, yani kama labda mtu msanii ana script yake anatoa. Kwa mfano ni ile script ya Tufani. Tufani ilikuwa ni script ya Kanumba. Aliandika Kanumba, ni story yake. Kwa hiyo ilikuwa ni story ya Kanumba. Kwa hiyo aliandika script yeye. Kwa hiyo ilikuwa saa nyingine labda msanii kama ana story yake analeta, yeye anakuwa anazihariri na ndo alikuwa director wetu mkubwa.
Okay. Wako wasanii wengi sana wanataka kuwa kama wewe. Haki ya Mungu, mimi nimeshakutana nao sana.
Karibuni.
Wanaomba namba zako za simu, wanaomba jinsi ya kukuona, wanaomba wajue unawasaidiaje. Ni wewe tu ambaye ni nguli wa film industry Johari. Umeshawahi kuwaza jinsi ya kusaidia wasanii wapya, waigizaji wapya wa kike?
Ya, yani si nimewaza, yani mimi mwenyewe nilipo hapa nasaidia sana wasanii kwa sababu moja. Kwa sababu najua msanii anapotaka kutoka kuna vitu gani anataka kufanya, najua ana hustle kiasi gani, lakini msijali, yani mimi mwenyewe napenda sana kuwainua wasanii waweze kufika malengo. Lakini saa ingine unakuta msanii mwingine Mai anakuambia mimi nataka kuigiza. Lakini hakwambii kwamba bwana mimi nilijiunga na kikundi fulani, lakini hapa nilipofikia kwenye kikundi changu nimefikia hatua hii, nataka niendeleze hivi. Mwingine from nowhere anakuambia tu nifanyeje ili niigize. Sasa yani kama unakutana na msanii ambaye ana nia kabisa ya kutaka kuigiza na moyo wake unamtuma anataka kuigiza, basi mimi niko tayari kumsaidia. Lakini sio msanii anifuate aniulize kwamba hivi mimi nifanyeje ili niigize. Awe ameshajiunga kwenye kikundi, amejua process za sanaa ziko vipi, basi hapo fresh, haina shida.
Safi sana. Kwa hiyo unawakaribisha sana wale mnaotaka kuigiza, mnakaribishwa sana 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 na Johari.
Nawakaribisha. Karibuni sana. Ila muwe na vipaji tu, sio mtu unakuja ndo nikufundishe tena kuigiza. Kukufundisha itakuwa ngumu.
Uwe una kipaji kabisa.
Yaani una kipaji. Sasa ukianza kuniambia mimi sasa nifanyeje? Hiyo fanyeje tena mimi itakuwa ajili yangu.
Chuchu yuko maeneo haya haya. Tunaweza tukamkaribisha tukaketi naye tuongee.
Haina shida.
Okay, karibu baby. Karibu Chuchu. Wow. Karibu sana. Karibu, karibu njoo kae. Wote tu. Wote film industry.
Nani kaka kati kwanza?
Mmoja mmoja. Lengo langu, mimi lengo langu, kwa nini nitaleta maswali?
Jamani, hebu naombeni basi nani malize.
Wewe na wewe. Kwa nini nitaleta maswali?
Mai, sikia nikwambie, hichi ni kipindi kila mtu afanye kipindi chake amalize. Umeona niambia sababu kila mtu ana maswali yake ya kuulizwa na kila mtu anafanya sanaa zake na vitu vingine vingi.
Kuna jambo moja naomba niwaulize kwa pamoja. Jambo moja tu.
Sasa Chuchu mbona unakimbia?
Njoo, kaa hapo tu.
Bwana kata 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 kata. Chuchu. Samani mimi ngoja niingilie, samani samani.
Bwana Mai, tumalize.
Johari, naona umesema sawa, haina tabu. Lakini Chuchu bado anaonekana anakukwepa. Haki ya Mungu, mimi nimeona kwa macho anakukwepa. Eti?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mai, mimi nahisi kama yani ni kwamba kila mtu tu azungumzie vitu vyake ambavyo vinamhusu vya maisha yake basi.
Vya maisha yake. Lakini kuhusu Ray vipi? Ushamsamehe au una
Yaani maisha haya huwezi kuongelea mtu. Yaani ukiongelea mtu ina maana unazidi kumfagilia mtu na kumpamba mtu. Sasa haya maisha ni kila mtu anapamba jukwaa lake.
na kweli na kweli. Lakini we moyoni una kinyongo. Roho yako nyeupe.
Mimi nina kinyongo na maisha tu, maisha yangu yawe mazuri, lakini sina kinyongo na binadamu yote anayenikomoa.
Johari, moja kati ya watu ambao tunakupenda, tunakufuatilia. Na nadhani unaonaga likes zangu kwako. Sisi Nipe Kodi ni moja kati ya watu tunakupenda, tunakufuatilia. Tunaomba uchague zawadi, uchague ofa, unataka nini? Useme nyumba tu wala gari. Tunaomba utuambie Unataka nini? Unataka tukupeleke wapi siku moja? Tukufurahishe, ufurahi, kamera zetu zikumulike, eh?
Mimi kwa kweli zawadi yangu unaitaka ni ya tofauti.
Ehe.
Mimi hamna kitu napenda kama zile nywele unazouza dukani kwako.
Ehe. Basi umepata. Watazamaji, mtakutana na picha moja nzuri nikimkabidhi nywele Bi Johari. I wish nikuvulia tai, sema ishavaa na majasho.
Hapana, ile ninayoipenda ingine.
Ile nyingine. Yes, umeipata mtazamaji. Nilikuwa naye Johari Jojo. Lakini Chuchu anakuogopa. Nimeona.
Hapana, Chuchu ni ndugu yangu.
Yaani ukinyanyuka hapa anakuja kukaa hapa. Ngoja, ngoja basi kabla hujaondoka walau watamkumbatiane.
Hapana, yani haina shida. Mimi sina shida, nimekwambia ni msanii mwenzangu, ni msanii ambaye tunafanya kazi pamoja, kwa hiyo sina.
Lakini mnakataa hata kukaa sehemu moja jamani. Eh? Nini mnakataa kukaa sehemu moja? Na no, wewe umekubali. Naona yeye hataki.
Mai, yani nilikuwa naona kama kila mtu tu aongelee vitu ambavyo vinamhusu.
Asante Johari, asante, pole, najua nimekutesa kwa maswali makubwa makubwa. Mtazamaji usiondoke, bado tunaendelea, tuko hapa leo.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani. Muda mchache.
Karibu sana Chuchu.
Asante, poa.
Mambo, eh? Unaendeleaje?
Sijambo.
Jaden, wanao wengine.
Aja.
Hivi jumla una watoto wangapi baby?
Wote wale. Watatu.
Hongera.
Asante.
Hongera sana. Kwa hiyo unatarajia raha tupu, maana uzazi si ndio unakaribia kumaliza baby.
Nishamaliza kwanza kwa sasa hivi, kwanza napumzika kwanza.
Umepanga kwenye maisha yako uwe na watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. We, kwa hiyo bado mmoja hapo.
Ya, lakini sio sasa hivi, sio leo, sio kesho, sio baada ya miaka 10, yani wa mwisho utu uzimani, unajua ule. Lakini sasa hivi nahisi basi kwanza.
Okay. Lakini si ndo unastiki hapo hapo kwa baba Jaden? Au unataka wanne awe babake nani jamani Chuchu?
Kwa mtoto. Unajua kila kitu majaliwa, kwa sababu nilipopata wa kwanza nilijua nitastiki hapo, haikujaliwa. Pata wa pili hivyo. Kwa hiyo kila kitu ni majaliwa ambayo Mungu anapanga, yes.
Majaliwa, majaliwa. Hivi hizi habari za wewe kuachana na Ray, zilitoka wapi?
Sijui mwenyewe niliona kama hivyo ambavyo umeona mitandaoni, kwa hiyo
Tukaona umemuwish birthday, ukampa ukweli wake, ukamwambia huyo mtoto huyo siku hizi anakula vya ina maana anakula na vya baba yake, something like that.
birthday. Niliwaambia kwamba baba wa watoto wakubwa.
Kwamba
Hiyo mada ndo ilizuka.
baba wa watoto wakubwa
Yes.
Lakini maana yake ndio hivyo, imesemwa na uhusiano naye, ikasemwa pia bebi wangu Chuchu kwamba wewe sasa hivi haupo pamoja hivi, na ukweli wote.
No. Hilo moja no comment, siwezi kulizungumzia. Hilo lingine la kuhusu kumuishi ni kweli nimemuishi, na maana ambayo nilikuwa nimemaanisha mimi ni kwamba yule ni director na ni kiongozi na ni msanii mkubwa sana nadhani ambaye anajulikana kabisa Tanzania. Kwa hiyo ana wanafunzi wengi sana, lakini wanafunzi wao tofauti wanavyoitana, wale wanaitana daddy hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha hivyo kwamba ametoa wasanii wengi, madirector wengine sasa hivi wakubwa tu, wengine wasanii ni mastaa tu wakubwa tu hivyo. Sasa unajua tena siku hizi mitandao yetu, kwa kila mtu anamaanisha vyake na hii nchi yetu sisi ni ya uhuru.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ana haki ya kufikiria ambavyo anafikiria.
Kweli.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Umekuwa bonge la mwigizaji, ukipewa sini unacheza kisawa sawa. Chuchu, umejifunza wapi uigizaji eh?
Asante. Nahisi ni talent.
Kwa kweli.
Kwa sababu mimi nilianzia tangia wewe unajua nadhani. Ya tangia mimi si nilikuwa mtundu.
Kweli.
Siku hizi nimekuwa mtu mzima na pia nimekuwa mpole sana. Lakini ni talent. Kipaji kwanza kinaanza na talent, alafu vitu vingine ndio vinafuata kwa sababu wasanii wengi hawakwenda shule kusema kwamba wamesomea hivi hivi hivi. Yes, lakini ni kipaji. Ukishakuwa na kipaji kwenye usanii, kwenye chochote kile unaweza kukifanya. Yes.
Kuna wasanii wengi sana. Nani anayekuvutia wa Kitanzania?
Tanzania. Tanzania. Kwa upande wa kike au wa kiume,
Wanawake.
naweza nikajianza mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Kwa sababu kwa sababu Naweza kusema hivyo kwa sababu mimi nacheza sehemu zote. Yaani mimi sehemu yote nacheza.
Okay.
Na casting yangu naingia kokote.
Ah.
Mpaka mwanafunzi mimi naweza kushoot hapa nilipo.
Oh. Unahisi kile ambacho umekipata kupitia Bongo Movie kinakidhi maisha yako?
Kwa industry yetu kwa kweli kwa sasa hivi Tanzania bado.
Bado eh?
Bado. Huo ni ukweli ambao upo tu, lakini pia tumepiga hatua kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Yes, kwa sababu tofauti hatuwezi kujifananisha sisi na wenzetu wa nje, ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Lakini so far so good, na tunapoelekea ni pazuri kwa sababu zamani wameanza watu walikuwa hawalipwi, lakini sasa hivi mtu unalipwa.
Mm.
Yes, kwa ni maendeleo, ni hatua nzuri tu mojawapo.
Mm. Ni hatua nzuri mojawapo.
Yeah.
Hicho kiti alikuwa amekalia Johari, na kabla sijakukaribisha hapa kwenye hii seti, nilimuuliza Johari kwamba Chuchu amefika, tunaweza tukajumuika naye. Johari akasema sawa, hakuna tatizo. Lakini we baada ya kufika ukakataa hii hali. Kwa nini umekataa? Kwa nini umekataa? Nakuuliza kwa upendo tu na wewe kuwa huru. Mnabifu?
No.
Maana ulimwibia mwanaume, ulimwibia Ray, umezaa naye.
Umemwibia mwanamume.
Au ilikuwaje?
No, unajua nashindwa kulizungumzia na ndio maana nikasema tuache mtu afikirie kile ambacho mtu anaweza kufikiria. Kama kuna watu wanafikiria mimi niliiba mwanamume wa mtu, it's okay. Kwa sababu mwisho wa siku mimi maisha yangu yanafanyaje? Yanaenda, najua mimi ndani zaidi kuliko. Kwa sababu for example, Ray aliitwa tasa, lakini at the end Ray anafanyaje? Amezaa. So mengi yanaongelewa, ukishakuwa star sisi tunayapokea. Ukisema unachukulia kila kitu unaweza ukajikuta utoke hata nje au huna uhuru wa kufanya vitu vyako. So mimi kwa experience na sasa hivi kwa hatua nilofikia, nahisi kabisa nimekomaa. Kwa mimi hata mtu aseme nini mimi haijali. Sikutaka tukae wote kwa nia mbaya. No. Ila sikutaka tu kwa sababu najua ningekaa naye hivi ingezua vitu vikubwa sana.
Vitu gani?
No.
Kwani mna tatizo kubwa?
Sio kuhusu tatizo.
Ukisema hivyo kwa mchambuzi kama mimi wa mambo ya kawaida tu haya, naona kabisa kwamba hakuna mawasiliano mazuri.
No, wewe umeona tumesalimiana.
Mahusiano mazuri hakuna.
Watu ambao hawako vizuri hawawezi kusalimiana.
Yaani mimi nimeconnect dots fulani hivi, ndio maana nauliza kwa nini hukupenda kukaa naye? Anaonekana yeye hana shida.
Mimi pia sina shida, lakini sikuwa tayari kwa
Kwa hiyo tunaweza tukamuita.
sababu no, unani surprise.
Kwa hiyo tunaweza tukamuita sasa hivi.
Umenielewa? Yaani umenishtukiza.
Lakini tunaweza tukamuita. Si bado yuko pale.
Umenishtukiza, ni kitu ambacho hakiwezekani, hata yeye hawezi kukubali kwenye hilo kwa sababu umetusurprise, haujatuandaa.
Lakini mimi amenikubalia.
Vinawezekana, lakini ni muda mwingine hatuwezi kukuwahi, yani why tukae sehemu moja tuongee wakati hii ni interview ambayo kila mtu inamhusu maisha yake.
Hivi unadhani makubwa gani yangetokea mpaka unakataa kukaa siti moja na Johari? Unadhani makubwa gani yangetokea?
Hamna kitu chochote ambacho kingetokea.
Wewe unadhani makubwa gani?
Hamna makubwa mama, kwanza mimi nimefunga fikiri ningefanya nini? Au tuna think tungegombana? Yani vitu vilisha.
Kwa hiyo kama hakuna tabu naweza kumuita.
No, yani huwezi kulazimisha mtu
Chuchu. Chuchu, huu mwezi Chuchu ulivyo mzuri, nywele zako nzuri za Kiarabu mama.
kukutana.
Pua nzuri, mama we, rangi yako nzuri ya mtume.
Asante, asante, asante mai.
Huu mwezi haupaswi kukaa na kitu rohoni.
Mimi sina kitu, mimi niko clean kabisa.
Huu mwezi wa kutoa. Na nikwambie tu lengo la kuwakutanisha hapa, nataka wewe na Johari muelewane.
Kwani sisi tulisema hatuelewani? We are okay.
Kwa nini mkatae? Kwa nini ukatae kukaa siti moja na mwenzio?
Yani why sisi tukutane hivi kwenye yani watu waende kipindi cha interview kila mtu akuone tumekutanishwa. For what? Hayo maisha sio.
Mna Mnapishana lakini
Hayo ni maisha mitandaoni ambayo mimi sina lifestyle hiyo, labda niseme.
Subiri. Mimi najua mlikuwa na matatizo makubwa sana wewe na Johari.
You think?
Mimi najua.
Unadhani?
Najua, mimi najua.
Okay.
Baada ya wewe kuwa na mahusiano na Ray, of course wewe huna hatia. Huna hatia yoyote. Kwani una hatia wewe kuapproachiwa na Ray? Kuzaa na Ray wewe una hatia? Mtoto mrembo, mtoto rangi rangile. Una hatia unavyojiona? Ulikuwa huna hatia. Lakini kukawa na mvutano. Timu hii ya Johari na wewe Chuchu. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa nakuona wewe peke yako tu, una cha timu, una cha nini. Timu yako ilikuwa Ray tu. Au ulikuwa una timu? Mimi nilikuwa sijui. Hukuwa na timu. Ulikuwa mtiti mtiti. Ukipita huku Chuchu unaitwa mzungu mzungu. Ukiuliza jamani Chuchu kamchukua mwanaume wa Johari Ray. Ray wametengeneza naye ofisi na Johari. Johari kapata hiki huku kata huku inavyosemekana. Ukaa kwenye shutuma nzito. Huisi hiyo labda ndio inafanya
Mimi sio hivyo. Vingi sana Maimartha. Nipitia kipindi kigumu sana. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ni kama sijui kufanyaje, kufungua ganda la pipi na kuchukua pipi kuila.
Kuila.
Yes. Ila tu no, nimekuwa nice.
Umekuwa.
Sioni sababu. Sijaona sababu ya mimi,
Huoni sababu ya wewe kufanyaje?
yani sioni sababu ya kwanza kuzungumzia vitu kuna nini, kwa sababu watu wamefikiria wanavyofikiria na ukweli still tunaujua sisi ambao tuko ndani.
Hebu waambie ukweli watazamaji.
Kwamba
Nafsi yako, yaliyopita yamepita, umesamehe au bado una kinyongo?
kuhusu nini?
Kuhusu tofauti yako wewe na Johari. Chuchu usifiche. Mimi ni afu uzuri ni kwamba mimi ni shabiki yako kweli.
No.
Hii si mara ya kwanza kukuita kwenye interview. Ujue jinsi gani ninakufuatilia.
Ila this time umenikosea sana.
Mimi kwenye vipindi vyangu mara nyingi nimekuwa nikikuinvite kwenye interview.
Na hii itakuwa ya mwisho, I think.
Kwa sababu gani? Si unaona hujaipenda.
Kwa sababu tumekaa dakika 5 nzima tunamuongelea mtu. Hicho Maimartha kweli ndio ilichonitia hapa kweli?
No, no, no. No, no, no. Najaribu kupata kitu. Najaribu kupata kitu. Najaribu kupata kitu. Basi tuyaache ya Ray. Nikasikia umeelewana na baba watoto wako wa zamani Frank Mtao. Mahaba shata shata.
Ukiwa star kazi sana. Yaani ukiwa star
Nasikia mambo kama yote.
no comment.
Baada ya Ray kukaa kando nasikia wewe.
Hamna kitu kama hicho.
Lakini baba Jade nawe mpo vizuri.
Yeah, we okay.
Naishi nyumba moja.
No comment.
Tuna kamera yetu sisi.
Kwa nini mnataka nini? Tegesheni.
Itakufuata mpaka mwisho.
Kwa nini mnapenda kujua lifestyle ya mtu, maisha ya mtu?
No, sisi tuko kwa ajili ya hii ni kazi, hii ni kazi.
Kazi Maimartha, haya maisha yashapitwa na wakati. Sasa hivi kazi, kazi kuondoko, lakini balance story. Unajua? Yaani wewe ni hivyo maisha yangu, yani muda wote maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu. Mimi huwezi kupata kutana tu na no comment nyingi. Yaani kwa sababu wewe ni mtu wangu ndio nimeweza hata kidogo ku try ku explain.
Neno comment nyingi.
Lakini mtu mwingine angemjibu tu no comment.
Jamani. Chuchu umekuwa kweli. Miss Tanga, kwa mwaka huu 2019 wewe ndio muandaaji. Hongera sana.
Asante sana.
Kibali kakupa Basilla Mwanukuzi.
Kabisa.
We, BASATA pia mambo yote ushamaliza.
Na BASATA kabisa. Kabisa.
Unadhani una vigezo gani wakati wote ukapewa wewe? Nini hasa unadhani?
Nadhani kigezo cha kwanza ni kwa sababu tayari nina experience na hicho kitu, nimeshakipitia licha kwenye kukiandaa. Na kizuri zaidi nilifika mpaka Miss Tanzania. Kwa hiyo ni stage kubwa, nimepitia vingi, najua vitu vya ndani mpaka vya nje, details, waandaaji nini hivyo. Yes, na pia naweza nikafikiria tu kwa mafikirio zangu ni kwamba wameona sasa hivi nimefika kweli, yani nina uwezo huo. Na kweli mimi nina uwezo.
Chuma konki. Una uwezo huo. Umeshapanga tarehe?
Ndio, ni
Naomba uwaambie hapa Wanatanga, watoto wa Dar es Salaam wanaopenda kwenda kuona Miss Tanga, waambie tarehe. Usinune, hizi ndio fursa zenyewe.
Mimi sijanuna, mimi mpole.
Mbona waambie.
Mimi kama hujanizoea, mimi mpole, mimi siwezi kuongea sana. Anyway, nafurahi sana kwanza. Maimartha anajaribu kuharibisha mood kidogo afu anairudisha kidogo. Hili ndio point ambayo nataka ongelee Ambayo inanifaa sana, nimefurahia.
Karibu.
Naandaa Miss Tanga 2019 mwaka huu ambayo itakuwa ni Tanga, itakuwa tarehe 6 mwezi wa 7. Miss Tanga safari hii, unajua Miss sasa hivi zimekufa kama sisi tunazirudisha, na ndio maana mpaka nimefikiria nikaamua nimefikia stage kwamba nitoe support kwa Tanga kwa sababu miaka miwili nyuma ilikuwa hamna Miss Tanga, vitongoji vingine wanafanya, mikoa mingine wanafanya hivyo. Yes. Kwa hiyo ni Miss ambayo inarudi kwa kasi sana na wategemee makubwa zaidi.
Na tarehe ngapi?
Yaani hawatuamini, tarehe 6 mwezi wa 7. Itakuwa siku ya Jumamosi, yes.
Tarehe 6 mwezi wa 7. Okay, ukumbi gani?
Tanga Beach Hotel itakuwa
Tanga Beach Resort. Wanaita Tanga Beach Hotel eh?
Tanga Beach Hotel. Ni hoteli nzuri sana.
Okay, hongera sana Chuchu, umekuwa.
Asante.
Sokoni kwa sasa kuna filamu yako ipi?
Kwa sasa sina filamu ila nina series. Yes, nina series moja ambayo inaonekana Star Times.
Oh, safi. Wow.
Yes, alafu na series nyingine itaonekana online soon kupitia ya app ambayo ni mpya ambayo soko linarudi sasa, na pia na series nyingine ambayo niko katika mazungumzo, lakini pia wataiona online.
Wow.
Kwa hiyo sasa hivi mambo ya movies imehamia kwenye series ndio inalipa, kwa sababu bado hatuna sehemu ya kwenda kuuza movie zetu. Kwa hiyo watu wanafanya tamthilia ili tuweze kuuza, kwa sababu TV zinahitaji sana matamthilia.
Sana, sana.
Yes. Kwa hiyo nimebase kwenye series kwenye upande wa kitengo hicho.
Okay. Okay.
Yes.
Watoto wako unao watatu.
Ndio.
Yupi ambaye unasema huyu anafaa kuwa mwigizaji?
So far nilomwona ni ule wa Farhia wa kike.
Farhia. Hivi ana umri gani sasa hivi?
Yes, lakini hawa wengine ana miaka 10 na nikisema na count tena wataanza hivyo.
Nimemiss. Hongera sana. 10 na sawa sawa.
Yes, lakini ni mdada tu mkubwa, lakini nimemstopisha miaka kama mingapi kwa sababu anasoma.
Na simuoni siku hizi kwenye movie.
Yes, yuko boarding, anasoma.
Eh?
Kwa hiyo nimemstopisha kwanza amalize.
Kuna movie moja ile mliact pamoja inaitwaje?
Inaitwa Laura ambayo mimi niliingia kwenye jeneza.
Was So Touch.
Ile ni movie yangu ya kwanza kuproduce mimi, ni ya kwangu mwenyewe.
So Touch. Jamani, safi sana.
Yeah. Kwa hiyo na kuna movie nimefanya kama 3 hivi, lakini sasa hivi nimemstopisha kwanza amalize shule alafu ataendelea, unajua. Kwa sababu watoto wetu wa sasa hivi hatari, yani kwa sababu huyo nikija naye hapa ni kama rafiki yangu, ni mkubwa, yani kwa sasa mimi naogopa.
Unaona?
Kwa sababu unajua watoto wa kike, mtoto mwenyewe ni mmoja wa kike.
Sawa sawa. Hongera. Una malezi mazuri inaonekana.
Asante.
Namuona Jaden ana shine.
Jaden.
Yeah.
Sasa Jaden ndo pasua kichwa, yani katika watoto Jaden ndo yani Jaden alse.
We yule kakake mwingine naye anaitwa nani?
Denzel, mtoto wa Frankie.
Denzel. Denzel yeye hana tabu.
Denzel ni mpole, yani kama babake vile vile, yani
Maskini. Jaden ndio balaa.
anapenda sana mpira Denzel.
Oh, maskini.
Jaden ndo haeleweki, mara anacheza, mara yani
Mkapata dili ile ya NMB. Wale hapa shilingi ngapi?
hivi sasa mambo ya ndani hayo unajua siri itakuwa ibae baba na mama.
Sasa nipe kodi, si mambo ya ndani, tunawajuza watu jamani. Ilikuwa zaidi ya shilingi ngapi?
Siwezi kucount.
Milioni 100, 200, 20, 10.
Mimi siwezi hizo. Ni kwamba ni hela tu nzuri ambao wamemwekea na wataendelea kumwekea mpaka atakapofika elimu, kwa sababu ni kwa ajili ya shule.
Uweze.
Kwa hiyo itakuwa inaingia tu inaingia na itaendelea kumsomesha. Yes.
Unaingiza kila tarehe ngapi?
Pia tarehe watu wasije wakaenda kazuia tarehe. Yeah, hivyo.
Ehe.
Kwa hiyo na balozi mwingine Robiwani Kids Fashion ambaye anamvalisha yeye, yani kwa kila mwezi tunaenda kuchukua nguo, tunafanya na photoshoot na kuna mwamala unaingia pia.
Okay.
Na yes, na Jada ameanza shule sasa hivi.
We.
Anasoma OJ Kids School. Pia ni balozi. Yes, na hisi kesho post itasambaa kumtangaza rasmi. Yeah. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah.
Si unaona mambo haya?
Yeah.
Unaona mambo ya nipe kodi hayo, eh? Kwa hiyo hao mabalozi wapya watatangazwa kesho.
Yeah, kuanzia kesho itakuwa mtandaoni.
Wanaitwaje? OG?
Ni OJ Kids Zone.
OJ Kids Zone.
Ni shule ya watoto.
Iko wapi?
Iko maeneo ya Block 41.
Unaonaje? Raha kuzaa na Ray eh?
Kuzaa na mwanamume wote, kuzaa tu ni raha peke yake, haijalishi umezaa na nani.
Lakini unaona Ray ukienda huku hiki kuna ofa hii, kuna ofa hii. Ya, sijasema watoto wengine, mimi nimekuja tu kwenye swali jingine pembeni kabisa.
Yes, raha kuzaa na Ray.
Raha eh?
Yes.
Unaonaje? Akuongezee wengine kama wawili au mmoja wawe wanne kama ulivyosema.
Kwa sasa basi, nadhani nimeshawaambia anahitaji, lakini mwambie anipe muda.
Nakupe muda.
Sijafikiria kwanza, nataka natengenezee kwanza. Sasa mimi sitegemei, unajua si unaona kama hivi naandaa mimi ni ya kwangu, sio mimi na Ray. So mimi huwa sitegemei mwanamume katika maisha yangu, nasema mimi kama mimi, na ndio maana pia hata kwenye kampuni mimi na kampuni yangu mimi kama mimi sijamuingilia. So Kwa mimi naangalia kwa upande wangu kwamba nahitaji bado watoto wangu nawatengenezea mazingira fulani, alafu ndo nani. Kwa sababu nikiendelea kuzaa na mimi unajua miaka miwili inabidi mwaka wa mimba, mwaka wa kulea mtoto mpaka unani, alafu mimi ni nchini mchakarikaji wanasema.
Mchakarikaji.
Yes.
Superwoman. Yes.
Alhamdulillah. Sasa yes, niko nani kwanza. Ndio namtaka kimwana cha mwisho kwa sababu sifikirii.
Okay.
Yaani nilikuwa nilipokuwa mdogo nilisema nitazaa watoto wanne, nafikiria kwa sababu sisi tumezaliwa wanne. Amefariki mmoja, tumebaki watatu. Yes, kwa na mimi nikaa nakuwa na hiyo. Lakini sasa ninavyokuwa maisha jinsi ninavyoyaona na experience napata nyingi, kwa naona no. Kwanza ni baki hapo na hisi yule ni Jaden wa mwisho. Kwa hiyo sifikirii kwa kweli sasa.
Wakati nataka kuagana na wewe, naomba waambie watazamaji kitu ambacho hupendi kitokee kwenye maisha yako.
Unajua kitu ambacho hupendi kitokee katika maisha yako na pia hupendi kukiongelea. Sijui nini.
Ujue. Na unachopenda.
Napenda katika maisha yangu, napenda kuwa na furaha.
Yani Chuchu hupendi, hujui hata kitu unachopenda haraka haraka na kitafakari.
Napenda vingi, naangalia kipi ambacho ni muhimu. Napenda vingi, napenda kuwa na furaha, napenda amani.
Okay.
Yes. Yeah.
Asante, sisi tunakupenda sana.
Asante.
Tunakuombea uwe na furaha, uwe na amani.
Mimi nina furaha muda wote, na amani kabisa. Ya Bwana na Mtume, vyote viwili ninavyo.
Asante. Wakati tunaondoka ondoka, unaweza ukatuambia kipi ambacho unaweza ukamalizia kwa ajili ya mashabiki wako?
Kwa ajili ya mashabiki wangu wakae, nina mengi sana, na mengi sana. Nadhani nilipotea muda mrefu kidogo kwenye game kwa sababu nilikuwa nalea, lakini wategemee mengi sana kutoka kwangu. Nina vitu vingi sana. Nadhani kama wenyewe wanaona niko kwenye movie industry na pia na manage msanii. Japokuwa Maimasa hakutaka kumpa shafu mwanangu.
Anaitwa nani? Anaitwa Oh, Ron.
Yes, anaitwa Ronze. Ronze, yes. Na support. Kwa mimi na support vipaji, talent. Sasa hivi nahisi naweza kufanya hivyo. Kwa sijafikia kuwa mkubwa hivyo, lakini naweza kusupport pale ambapo naweza kusupport. Kwa hiyo pia kama hivi nina mistanga na mengi yanakuja, kwa hiyo wategemee mengi sana kutoka kwangu upande wa kazi. Upande wa maisha yangu wasitegemee, kwa sababu sipendelee kuongea maisha yangu wala hawatojua kidole changu cha mwisho, hata siku moja wataishia tu kuguess guess. Lakini kwenye kazi wategemee mengi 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 sana ambayo yatawafurahisha na ipo siku watajua nini ambacho namaanisha katika maisha yangu na ndoto zangu zote kwa jumla. Nawapenda sana. Kwa yote mimi nasamehe, hata wale wanaotukana, wanaofanyaje, mimi nawasamehe kwa sababu binadamu sisi, alafu tuna uhuru pia wa kufikiria na kufanya kila kitu. Yes.
Asante sana sana Chuchu. Mimi naomba nimalize. Namaliza kabisa. Kama mna comments zenu sijui za nini nini, jamani, kawasamee. Sote Chuchu. Thank you baby.
Haya, asante.
You're welcome.
Okay.
We love you.
I love you too.
Wiki ijayo pia nayo ni siku, mtazamaji, naomba nikushukuru sana. Kaa mkao wa kula ujue wiki ijayo niko na kina nani. Asante sana Nuktari. Mimi Dada Mai nakwambia ankali yangu Ramadhan Karimu, wewe na Waislamu wengine wote. Yes, wiki ijayo tena ni siku. Chao chao.